Baada ya kupotea kwa muda mrefu na watu kuweza kumisi kwa muda mrefu, maana yake imekuwa ni kipindi kirefu sana ambacho amekaa pasina kuonekana katika mitandao ya kijamii, lakini amekaa ni kipindi ambacho hajaposti, hajakaa karibu sana na mitandao. Maana yake amekuwa ni mtu ambaye yuko mbali sana na mitandao, analea sasa hivi, maana yake walimwengu mumuache. Sio mwingine, namzungumzia Paula Kajala ambaye amerejea tena katika mitandao ya kijamii akionekana kuwa na kulabata yeye pamoja na mtoto wake Amara. Ameonekana ni watu ambao wako vacation, wana enjoy life na ni watu ambao wanafurahia kila ambacho wanachokiishi sasa hivi na kuonesha namna gani ambavyo yuko poa, maisha yanakwenda na yeye haonekani ni kwa sababu tu anamlea mtoto wake na sio kitu kingine ambacho walimwengu wanadhani, lakini pia wanakihisi. Kwa hiyo bidada huyo Paula Kajala ameonekana kuwa ni mtu ambaye anaendelea kuenjoy maisha yake yeye na mtoto wake, na ni mtu ambaye anaonekana kwamba alifanya uamuzi mzuri kuweza kuzaa kwa sababu anaonekana anafurahia kila ambacho anachokiishi sasa hivi. Maisha yake yeye na mtoto wake Amara ndio kila kitu kwa sasa hivi. Ameonekana ni mtu ambaye yupo karibu sana na mwanae, yupo karibu sana na malezi. Maana yake kulikuwa na maneno mengi sana hapo siku za hivi karibuni kwamba ni kama mtoto analelewa sana na bibi yake kuliko vile ambavyo anatakiwa alelewe na mama yake. Yaani mama alikuwa na muda mchache na mtoto kuliko vile ambavyo bibi alivyokuwa na muda mwingi na mtoto. Sasa anakwenda na wajibu walimwengu na kuonesha namna gani ambavyo yupo karibu sana na mwanae sasa hivi. Kila picha akionekana yupo na mtoto wake, kila video akionekana yupo na mtoto wake, kila sehemu ambayo yupo basi mtoto wake pia anakuwepo, tofauti na vile zamani ilivyokuwa akionekana mabibi wa mtoto wa Kajala ambaye ni bibi wa Amara alikuwa na muda mwingi sana wa mjukuu wake kuliko vile ambavyo Paula ambaye ni mama wa Amara alivyokuwa na muda mchache na mtoto wake. Lakini sasa hivi ameonekana kuwa ni mtu ambaye yupo karibu sana na huyo mtoto wake, tofauti na vile ambavyo ilivyokuwa zamani. Na watu ni kama vile wamekatwa mdomo, wamekalishwa kimya kwamba bwana naweza kumlea mwanangu, sio vile ambavyo mlivyokuwa mnaamini ninyi basi ilikuwa ni sahihi, lakini sasa hivi naweza kumlea mwanangu, na ilikuwa ni kipindi tu ambacho bibi alikuwa karibu na mjukuu wake, lakini kwa sasa hivi naweza nikamlea na maisha yakiwa yanaendelea. Ameweza kushare picture akiwa yuko vacation na mtoto wake Amara, akila bata, akienjoy na maisha pia yakiwa yanasonga, na kuonyesha walimwengu kwamba hajapotea kwa bahati mbaya, na sio kwamba maisha yamemchapa, lakini ni vile tu anaamua kukaa kimya na huko bize na malezi na mtoto wake huyo Amara. Sasa kumekuwa na vitu vingi sana ambavyo vinaendelea kati ya Paula Kajala pamoja na Amara, lakini pia Marioo. Wakati mwingine watu walikuja wakaanza kusema kwamba ni kama amepoteza mvuto hivi. Zamani kipindi ambapo alikuwa hana mahusiano pamoja na Marioo ni tofauti na sasa hivi na vile ambavyo alivyo sasa hivi. Mvuto wake katika mitandao ya kijamii, followers wake wamepungua tofauti na vile ambavyo ilivyokuwa zamani. Zamani alikuwa alinafuatiliwa sana na watu wengi, lakini sasa hivi imekuwa ni tofauti na vile ambavyo zamani ilivyokuwa. Sasa hivi ni mtu ambaye ameonekana kuwa yuko busy sana, lakini pia ni mtu ambaye ameonekana kuwa yupo cool, yupo kimya, tofauti na vile ambavyo ilivyokuwa zamani. Akiamka anaposti, mchana pia ukifika anaposti, jioni pia ikifika anaposti, lakini sasa hivi imekuwa ni kuposti kwa nadra sana. Lakini pia ameonekana kuwa ni mama ambaye anakwenda mpaka katika nyumba za ibada, makanisani, akiwa yupo na mwanaye, na kuonesha namna gani ambavyo anamlea mtoto wake Amara katika misingi ya dini ambayo baadaye itakuja kuwa na tija, baadaye itakuja kumfanya mtoto wake huyo aishi katika misingi mizuri ya imani ya dini ya Kikristo ambayo yeye ni muumini wa dini ya Kikristo. Anamzungumzia bidada Paula Kajala. Kwa hiyo maisha yanakwenda hivyo, lakini pia mambo yanakwenda na sio kama vile watu wengi wanavyodhani kwamba ni kama Paula maisha yake sasa hivi hayakwendi vile ambavyo alivyokuwa zamani, bali ameamua tu kukaa kimya na mambo mengine ya kuweza kuyapuuzia. Sasa kwenye comments ambazo watu wameweza kushare baada ya kuweza kushare video akiwa na mtoto wake Amara akila bata vacation, watu wameweza kutoa hisia tofauti tofauti sana juu ya kile ambacho walichokiona kwamba bidada ni kama vile anaendelea kuenjoy licha kwamba amekaa nje sana mitandao ya kijamii. Sasa baadhi ya comments zipo kama ifuatavyo. Jamani, nafurahia kukuona Paula Kajala, umekuwa ni mama bora, lakini pia umekuwa ni mama ambaye unatambua wajibu wako. Mwingine anasema kwamba ise, nimefurahi sana juu ya hichi ambacho unachoendelea kukionesha, maana yake watu walizidi kukutukana kwamba uko mbali na mwanao, lakini sasa hivi naona upo karibu sana na mtoto wako. Mwingine anasema kwamba jamani, Paula unazidi kupendeza, unazidi kuwa mrembo tofauti na vile ambavyo ulivyokuwa zamani. Mwingine anasema kwamba ise, kumbe ukizaa unakuwa na akili, lakini pia unabadilika. Paula, sikutegemea kama utabadilika hivi, utakuwa ni mtu ambaye ni mstaarabu kiasi hichi, hatujakuzoea kuwa hivyo. Mwingine anaweka makopa matatu, mawili ni ya emoji za kopa kopa, lakini pia moja ni emoji ya kuweza kuonyesha mshangao juu ya hichi ambacho anachokiona. Mwingine anasema kwamba tume kusahau katika mitandao ya kijamii, hatujakuzoea kukuona ukiwa hivi, tulizoea kukuona kila siku katika mitandao ya kijamii, lakini sasa hivi umekuwa ni nadra sana. Unafanya kazi gani mama yetu? Au ndo malezi anakufanya uwe busy kiasi hicho? Ya mwisho kwa leo anasema kwamba ise, napenda kile ambacho unachokiona kwako Paula Kajala, sikutegemea kama utakuwa ni mama wa namna hii. Kwa hiyo Hizo ni baadhi ya comments juu ya kile ambacho wameweza kukiona watu kwa bidada Paula Kajala kuweza kukaa na mwanaye asilimia kubwa, lakini pia kuweza kuonekana kwamba ni watu ambao wako vacation asilimia kubwa kila bata na malezi yakishaendelea. Maanake watu walikuwa wanajiuliza sana, sasa itakuwaje kama Paula akiweza kuzaa, ataweza kumlea mtoto alivyokuwa bado binti na mambo mengi, alivyokuwa ni bado binti ambaye yuko na mambo mengi sana, mitikasi mingi sana hapa mjini, lakini ameweza kutulizwa na mtu mzima Marioo na maisha yanakwenda na mtoto pia anaendelea kukua, na sasa hivi amebadilika. Unamwona ni binti ambaye hayupo sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia ni binti ambaye sasa hivi anakwenda kanisani akiwa yupo na mwanaye, lakini pia anatuonesha namna gani ambavyo anavyomlea mtoto wake katika mazingira ambayo atakuja kumsaidia baadaye. Unajua ni vizuri sana kuwa na misingi ya imani na kufanya uishi maisha bora, lakini pia uwe ni mtu ambaye uko bora, unayependa amani, tofauti na vile ambavyo ukilelewa katika familia ambayo haina misingi ya imani ya dini yoyote, iwe ni wa Kiislamu au ya Kikristo, ambao Watanzania wengi tunaamini huko kwa Waislamu pamoja na Wakristo. Kwa hiyo dada Paula ameonyesha kwamba bado yupo, ana exist na anaendelea kula bata, anaendelea kuenjoy na maisha yake, tofauti na vile ambavyo watu wanavyomwazia kwamba ni bidada ambaye amepoteza mvuto na haonekani sasa hivi katika mitandao, tofauti na vile ambavyo ilivyokuwa zamani. Jibu ni kwamba analea, lakini pia maisha yake yanaendelea kama ilivyo kawaida, anaendelea kwenda vacation, anaendelea kuenjoy, anaendelea kuishi vizuri, anaendelea kumlea Amara kama vile ambavyo walimwengu wanavyotaka kumlea, lakini pia mahusiano yake na mtu mzima Marioo yanaendelea na yamezidi kusimama tofauti na vile ambavyo ilivyokuwa zamani, na hawaachani leo wala kesho. Kwa niaba yake Paula Kajala namsemea tu hapa. Kwa hiyo vipi na ipokeaje hii habari ya kuweza kuonesha namna gani ambavyo Paula anaendelea kula bata, anaendelea kuenjoy tofauti na vile ambavyo ilivyokuwa zamani? Lakini pia ni muhimu ukaendelea kudrop comment yako hapo chini, ukaendelea kusubscribe, ukaendelea kushare na watu wengine kuwa wa kwanza kuwa wanapata taarifa zetu kupitia Marjo TV, sehemu ambayo unapata taarifa za masuperstar wako nyumbani Tanzania, nje ya mipaka ya Tanzania. Sehemu ni moja tu ndo hapa, kwa sababu maisha yetu ni wao na maisha yao ni sisi. Sisi ndio tunawafanya nyie muweze kujua kipi ambacho kinachoendelea kwao na maisha gani ambao wanakuwa wanaishi masuperstar wote Tanzania, lakini pia nje ya mipaka ya Tanzania.